Cha bodaboda, kumbe kitu cha bodaboda ulikiona, kwa nini hatujapanda boda?
Na yani sijapanda boda kwa sababu tunapoenda ni karibu sana, nitapandaje boda wakati tunaenda hapo tu?
Sasa hivi ni kwamba mimi kwanza na matatizo ya miguu mwenzako. Kwani tungechukua tu boda, kwani boda shilingi ngapi mpaka hapo tunapoenda? Si buku tu, buku linakushinda.
Yaani nimeshindwa kuchukua boda kwa sababu sio kwamba nimeshindwa. Ila tunapoenda ni karibu nyumbani.
Mimi nimechoka hapa. Umesema sio mbali.
Sio mbali, ndio maana sijachukua pikipiki kwa sababu tunakwenda ni hapa tu.
Twende. Ha, nakuaje?
Lakini mbona unakuwa hivyo?
Mambo gani ya kutembezana na miguu?
Sasa muda mwingine natakiwa tufanye mazoezi.
Twende, mimi nataka niwahi nyumbani, twende. Kama ni mbali sema nirudi au nirudi.
Usifanye hivyo sasa una.
Ah, twende. Tangulia sasa.
Mtu wa hasira hasira tu muda wote. Sasa unakuwa hivyo?
Wewe unataka niwahi?
Mtu unatakiwa uwe kidogo na nini wewe.
Nitagaidi.
Sasa ugali kwa nini mbona unakuwa hivyo?
Basi tembea haraka bwana, jua kali. Musa, mimi nimeshachoka lakini mbona hatufiki wewe? Huyu mkweli. Umeniambia tukikata kona tulishafika, nyumba ipo wapi hapa?
Je, nimekwambia tunakwenda ni hapo, tumeshafika. Kama kumekuwa mbali.
Wapi? Wapi sasa ni muongo. Umeniambia tukikata kona sio hii, kuna kona nyingine huku. Umeniambia tukikata kona tushafika. Mimi nimechoka, kuna hisi njaa kwanza. Ah.
Je, nikwambie kitu. Mimi siwezi kukufanya wewe uteseke kwa sababu wewe ni mwanamke wangu.
Kwa nini hujachukua boda kama mimi mwanamke wako na hutaki niteseke?
Sijachukua boda kwa sababu kwanza nimetengeneza uaminifu. Ili tupite barabarani mtaani kwangu ujue kabisa kwamba mimi sina mwanamke zaidi yako. Kwa sababu nikianza kukupokeza kwa pikipiki hapo tukipita tu shwa kama naogopa watu. Tumetembea kwa mguu. Hiyo inaonyesha jinsi gani mimi mzalendo wa penzi hili, mimi mwaminifu. Na hata ungekuwa na kipochi ningekubebea. Lakini kwa sababu umbali ni mfupi na mimi sina mambo mengi njiani, ndio maana nimeamua kuja kutembea nawe kwa miguu. Ingekuwa mtu mwingine angeanza kujificha ficha, angeenda kupanda bajaji, angeanza kupanda pikipiki.
Mimi nitaamini vipi? Au unaona kabisa siwezi kutembeza kwa miguu, sio pesa hapo una ndio maana unatembeza kwa miguu kwamba eti mimi nikwambie eti oh una mambo mengi baba.
Sasa mimi kwani sisi vipi?
Uwe na mambo mengi utajua wewe. Kwa sababu nyinyi mnajikuta mna akili tunachukua sisi wadada wapumbavu sana. Eti nimekutembeza imani mimi sitajuaje labda umehamia na watu hawajui vizuri tabia yako. Eti unasema mimi nakuaminisha kutembea kwa miguu imani usije ukadhania labda mimi na michepuko. Mimi nitaamini vipi? Unaona hii ndio sababu mimi eti ya kufanya mimi nikuamini wewe. Umesema sio mbali. Twende. Na hapa ndiyo inaniuma.
Sawa.
Chakula kipo.
Pale na nini?
Kama hamna turudi tukanunue.
Pale kuna dagaa pale, nenda tu nanyonga ugali pasta.
Dagaa tena.
Pale dagaa
Twende utaagiza mtu alete chips. Mimi sitaki habari za midagaa, twende.
chips tena.
Wewe una hela na ndio maana umenitembeza mimi kwa miguu. Eti afu unasingizia eti oh sijui nimekutembeza ili mradi uamini kwamba mimi sina mtu. Una pesa na utajua mwenyewe kama una pesa. Mimi na nishasema nikienda nikirudi sitembei kwa miguu tena.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi hapo sio kwamba eti mimi pesa sio kwamba ninazo hivi. Lakini sio eti hela la kutembea tu kwenye pikipiki buku tu au buku mbili, sio kweli. Lakini issue ya chips sasa pale nyumbani nimenunua dagaa, sio dagaa wa nani wa Kigoma sio nini? Wale dagaa ukaanga wale. Sawa, wamekaushwa vizuri. Pale nikijikata na kacho.
Mimi sitaki hizo porojo zako. Hebu tuondoke. Nishasema iwe sijui nini nyama ugali, sijui kitimoto sijui nini, mimi nachotaka ni chips. Chips tena kuku. Sawa? Si ajabu ukasafiri kipindi kile ukaenda sijui wapi, ndio maana umeleta midagaa ndani umeijaza kama sijui nini. Mimi hiyo misumari yako sitaki, utakula mwenyewe toto. Na kama ni mbali sema nirudi, mimi sipendi shida. Wewe unatembezaaje kwa miguu wewe uogopi?
Ama nakata kona moja tu hapo hapo.
Nikizimia mimi njiani unajua kwa kunipeleka unaweza kwenda kwa mamangu wewe.
Ji, sasa kweli sasa ji hata tukienda tutafanya nini? Mbona sasa imekuwa hivyo?
Tutafanya nini? Wanataka tufanye nini? Na kwako sikai, mimi nataka niende tu mara moja narudi. Mamangu ana kazi Kibwena na kwenyewe juu nimeagaje mimi nyumbani, wanataka kwanza. Hey, tuondoke, tuondoke bana.
Sasa samahani, haya ngoja, naomba tu nikuulize. Wewe kwa hiyo huko wewe kwangu ni wewe ukifika mpaka pale umeenda kupaona uje ufanye.
Sinaenda kupaona kwako.
Yaani ukishapaona
Sina nyumbani kwa unasemaje?
unaenda unaangalia afu unarudi. Lakini unataka kula chips kuku, unataka kula chips mayai wewe, lakini unataka tu kupaona na kurudi.
Au getu lako baya?
Geto langu haijalishi, lakini mimi nakuuliza tu kwamba wewe unaenda tu kwa sababu hata jinsi ilivyo hapo mpaka sasa hivi huko umeshatoka kwenye mudi, unapiga kelele, unafanya nini, unafanya nini. Hata tukienda kutaenda kufanya nini?
Kwa hiyo mimi na wewe tulikuwa tuna makubaliano gani?
Twende geto.
Getu kufanya nini?
Mimi na wewe ndugu.
Ndio maana nikakwambia naenda kupaona. Au tungekuwa hatufanye mimi sio ndio tunaenda kufanya nini getu?
Hem, twende. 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 Kwanza mimi njaa inaniuma na unazidi kunichelewesha kwanza.
Kwa hiyo lakini ugali si unakula ugali dagaa na dagaa. Ni wazuri tu.
Wazuri? Wazuri, yaani unataka mimi misumari sili. Hivi unavyoona mimi ningekuwa nakula misumari ningekuwa na nili hivi. Sili misumari baba. Twende. Zina vitu vizuri gharamia, twende.
Sasa hapa tatizo hapa ni kwenye kula. Sababu pale unajua kwa namna yoyote ile wewe lazima ule wale dagaa.
Hivi ni mwanaume au ni mtu gani wewe? Maana watu kama nyinyi ambao wagaili sio hamna pesa, hamkupati hata kuingia kwenye mahusiano. Unakuwa na demu ili weje? Eh? Yaani ukijiona una pesa, yaani usije ukatongoza baba yangu. Na sio kutongoza tu. Upaswi na sheria ya kuwa kwenye mahusiano unatakiwa uwe na hela. Una hela kwa nini unatongoza? Au una hela kwa nini unataka kumiliki vitu ambavyo unajua kabisa huwezi kupiga? Chakula tu 5,000 inakushinda wewe. Eh? Unataka ukalishe mimi vitu vya 500 500 sijui. Baba, twende.
Sasa hapo kama vipi hapo bora urudi.
Bora nirudi na sirudi hivi hivi. Nipe pesa nipande boda niondoke. Ushanitembeza pa kutosha, migongo inawaka moto. Hey. Maana alikopo Mudi kashaondoka sasa hivi kaja Juma sasa hivi.
Sasa hapo unajua wewe kwa mfano hapo unataka pesa. Hapa pesa wewe una nini? Yaani hapo unaipata kwa kazi gani ambayo umefanya?
Kwa kazi gani? Mimi naenda na umletea mtaki mieyusho. Chakula tu tunazozana na nini njiani. Ingekuwa kitu kingine.
Mimi sijabisha kwamba chakula wewe sikupi, lakini chakula kilichokuwepo mimi nina unga pale. Nina dagaa pale.
Eti subiri hapo hapo, eti unga. Mimi msikule. Ni dagaa. Nitie yaani mimi hiyo misumari yako kwenye tumbo langu. Wewe kaka wewe. Ipo wewe. Unajua sheria kwa kwenye mahusiano vizuri wewe. Sio kwenye mahusiano. Unajua sheria ambayo unatakiwa ni unatakiwa unajua kwamba ukitakiwa kuingia kwenye mahusiano unatakiwa kwanza uwe na mzigo. Na sio kuwa na mzigo tu. Pesa baba. Sawa. Watu kama nyinyi ambao hamna pesa, hampasi hata kutongoza na sio kutongoza tu, hampasi hata kuwa na yaani hampasi kuwa kwenye mahusiano. Sio unanielewa? Sasa wewe eti nikachukue pesa, eti ni mali wewe. Kumbe wewe una ile miungo yako unajaza ndani unataka kunilisha mimi? Hiyo ni kwa ajili yako. Ndio maana mtambi umekuwa ngumu muone. Mtambi si tumbo halina hata afya kwa kula vyakula vya ajabu. Wewe kaka. Hey.
Basi mimi naomba nitumie nafasi hii kukuomba msamaha kwa usumbufu uliojitokeza
Niombe, yani niombe sana. Ikiwezekana piga magoti. Sasa umenikosea.
na hii safari kutoka pale mpaka hapa. Kwa hiyo kama vipi nitakusindikiza hadi pale barabarani. Basi
Unichukulie boda.
hapo hela ipo ghetto. Hapo mpaka tufike ghetto huko ndio naweza nikawa na hela.
Haya, nenda nakusubiri.
Sasa hapo kama unawezekana twende wote.
Twende wote kwa sababu umesema sio mbali. Kwamba ni kona. Kona kuna kona nyingine ile pale naiona. Ile.
Pale tukikata pale tunaonyesha kidogo tumefika.
Twende.
Twende. Hela ipo ghetto.